Wa kadha, na zote kwa pamoja zikiunganishwa zinachora rangi za bendera ya taifa la Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Sare hiyo itapatikanaje? Sare hii itasambazwa mikoa yote na itapatikana kwa mtu mwenyewe mwenye mapenzi yake kujinunulia, ambapo bei ya kitenge kwa watakaopenda kununua ni shilingi 25,000 na haitozidi shilingi 30,000 kwa rejareja, kutegemeana na umbali wa mahali ambapo inabidi sare hiyo ifikishwe na wasambazaji maalum walioandaliwa na kamati. Nitumie fursa hii kuwajulisha wanawake wote kuhusu sare hii ya aina yake, na rai yangu kwa wanawake wote ni kuwa siku ya kilele itapendeza sana tukijitokeza kwa wingi tukiwa tumevaa sare hii. Ndugu wananchi, mkoa wa Arusha umepewa heshima ya kuwa mwenyeji wa kilele cha maadhimisho haya ya kitaifa ya siku ya wanawake duniani kwa mwaka huu 2025. Kilele cha maadhimisho haya itakuwa tarehe 8 Machi mwaka 2025 kama nilivyosema, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Arusha na mikoa jirani na mikoa yote nchini Tanzania kujitokeza kwa wingi siku hiyo kuungana na Mheshimiwa Rais katika kuadhimisha siku hii muhimu tunapotimiza miaka 30 ya safari ndefu ya wanawake na maendeleo tangu tulipoianza mwaka 1995 kule Beijing, China. Sasa tunaelezana tumefikia wapi, tumefanikia wapi, tumefanikiwa nini, tuna changamoto gani na tuende vipi. Ajenda mbalimbali zinazohusu maendeleo haya zitaelezwa na kufafanuliwa, maswali mengi yatajibiwa. Hatimaye tutaelezea pia katika miaka hii 30 hapo tulipofikia sasa, tunakwenda mbele, ushiriki wa wanaume umetazamwaje katika safari hii kwa kuzingatia tathmini ya tafiti mbalimbali zilizofanyika, kwamba sasa ni wakati wa kuimarisha pia ushiriki wa wanaume katika safari hii. Mtoto wa kiume kwa kina na kwa jicho pana ametazamwaje tunapoianza miaka mingine mipya baada ya miaka 30 ya safari ya Beijing. Kwa hiyo Mtanzania, fungua macho yako, fungua masikio yako, uungane nasi kwenye safari ya maadhimisho haya na tunapoenda kuanza ngwe mpya ya maendeleo ya jamii, maendeleo ya wanawake, tukiwa tumeshirikisha kwa upana wake wanaume, mtoto wa kiume katika safari hii. Ndugu wananchi, kama taifa tunayo mengi ya kujivunia ambayo ni kielelezo cha utashi na uthubutu wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kukuza usawa na uwezeshaji wa wanawake nchini. Yako mengi sana, yatasemwa, yataonyeshwa, maswali yataulizwa, yatajibiwa. Na sasa tunakwenda kuongezea package ya mikutano ya mitandaoni, kwa sababu tuna jamii iko online na tuna jamii iko huku nchini ardhini na wako online. Sehemu yao kubwa ya maisha inabidi tuwafikie ana kwa ana, nao tutawafikia na wa online mtandaoni tutawafikia kwa kuja na mikutano ya kimkakati kwa ajenda hizi, ili jamii yote kwa ujumla ipate fursa ya kuelewa jinsi gani tumeweza kufanikiwa na tumefanikiwa zaidi kwenye kipindi hiki cha uongozi wa Rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, ninapomalizia hotuba yangu kwenu au taarifa hii ya umma kwenu, napenda kusema serikali kwa kutambua umuhimu wa siku hii inahimiza wanawake na wanaume, wasichana, wavulana na wananchi wote kwa ujumla, bila kujali itikadi yoyote ile, kujitokeza kwa wingi katika maadhimisho na kushiriki matukio yote kuanzia uzinduzi kule kwenye kata kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI, salamu ziwafikie viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya, viongozi wa kata zote, vijiji na mitaa. Muamke, ni wakati kwenda kufanya uzinduzi karibu na jamii.